Hello baby, unatoka saa ngapi? Nataka nikufuate stage.
We nawe vipi? Yaani huna huwezi hata ukasalimia, hujui mume amemkaje, hujui yuko vipi, hujui yuko hali gani, unaulizia tayari nitatoka saa ngapi? Ah, nisubiri stage basi, hiyo saa 10 nitakuja. Tosha.
Heri, mzee yuko stage. Wawa.
Haya, bye, tutaonana.
Baki peke yako shosti. Kwa heri.
Tutaonana.
Shanikimbilia mzee kamtayarishia.
Bye.
Kazi nitamalizia jioni. Maka siku hizi wanawake ni stress, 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 stress tu. Unashangaa mtu anakupigia simu haizi akuuliza uko namna gani, haizi akataka kujua. Hana hata mahesabu kujua mume ameamkaje. Ah! Najua hiyo kutaka kwamba ni anifuate stage ni umbea tu mtupu, umbea tu, akaniambia umbea. Oh, mama yako ni mchawi. Oh, sijui nini nini nini, mtu amenichokana naye. Tatizo ni unanipigia simu huwezi hata kunisalimia. Wanawake bana. Ah. Shit, kwanza mimi hiyo nichanganyikiwa. Kwanza hii kazi wacha nifunge duka, nafunga duka niende huko nyumbani. Sasa hivi tayari jioni, twende tukapambana. Sikiza naongea gani? Oh, mke mwema atoka kwa Bwana, ninamuomba Mungu nangojea. Mungu nipate mke mwema, lakini kisirani kama huyu mimi naenda kupanga kisha nitapambana naye.
Kama
Umenipeleka bara, niongoze usukani kwenye penzi barabara, wakati wa kutamba ashua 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 ashua, oke baby jishongondoe ashua ashua ashua, na roho za usiwauma ashua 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 ashua, lo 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 lo, ashua ashua ashua,
Faster faster sana. Salama.
sawa nyumbani kabisa. Eh.
Oh. Haya, vipi madamu? Salama.
Karibu siku nyingi.
Nashukuru mama. Mzima hiyo. Ndio.
Karibu
Karibu.
Tumechoka.
Nashukuru. Mzima. Unaona hivi? Ni mzima.
Karibu.
Sasa nashukuru. Na vino Rashid.
Rashidi hata muona na hata habari za nyumbani.
Ize na kazi nyumbani.
Nashukuru ni mzima mwanangu nami nambola konze na kasi zangu natengesa kasi zangu.
Mzima. Ah. Okay.
Nashukuru Bwana, Bwana ni mkozi wa tosi.
Ah. Ah, sawa sawa.
Karibu mwanangu, karibuni sana, karibuni sana mwanangu.
Ah, asante.
Haya mwanangu,
Somero zima siku nyingi mama.
nashukuru baba ni mzima simanyavo.
Mimi nashukuru kuratu kazi kaidza ndo kukala tototo tena Januari ino.
Be atu anasiri majiri.
Yana sirima pesa kakuna.
Pesa kako. Kama rekombe atu anasiri.
Pesa kakuna mwanangu.
Suwankali mama.
Zuwani kali.
Lakini chitu muhimu kala ni mzima. Nashukuru Mulungu.
Karibu mwanangu, karibu. Nina sifa zima. Alozima wakwehu ni uyo mama uya. Mukaza mwanangu kahura kamare. Kaza mwanangu bena mwana zungulu tu. Mundani kenda. Aza nishinda. Inda tana malani ambe vivi he. Zatsoka kulio kunena. Mana namona lwelwe tu. Adegekacho sikimanya. Aricho ana mala sikimanya. Tagani shinda zoya na henzale ndeko kwa hombe mino. Akalanda kwenda kakanywe.
Sami
Akakanywe ni babaye na mameye. Akalanda nielewa nielewe.
kwani shida yeyu ya mkasangana mayo ni tuwani? Mnamanya mimi sielewi. Tatizo lake ni nini sana lile msichana wa watu? Kwa sababu mimi namuona ametulia sana. Kwa sababu juzi alikuja kule kwanza analia, oh, ana complain asema, oh, mamako ni mchawi. Sasa haya mambo haya mama. Haya mambo haya. Mbere lakini. Hoti mwa mkasa mwana kuza kineleza kwa watu. Anamba mamako ni mchawi. Sasa mama mamako ni mchawi. Mama uko mchawi.
Maka.
Afikara mina mwanangu kala ni musai. Ah, mwanangu seno no nambo kala ni musai ye mucheo. Mino wo sai na gulahi. No gulahi mino wo sai mwanangu. Ambao kala sikulogero mutite mwanangu we.
Mama si kwamba zamba
Chawi, chawi kabisa.
Chawi. We hangwa bai.
Ngu
Hindeni.
mwanangu behangu mutsanga sikulogere. Reroi nikale mwanangu nakuloga uwe. Nikale nakuloga uwe mwanangu. Nikolwe ni noni mino.
Mama he. Usikwamba nino zambani mzai. Lakini zikwambira mambo hebu sagala.
Nikolwe ni noni.
Sagala wana.
Hai.
Sagala wana.
Okay.
Zikwambira maneno kura mkasangana wakudzaneleza. Unaelewa? Wakudza kuratu akizamba ho mme wangu mamako ni mchawi, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Be mambo manji viratu. Samina bezenda kudza huku mzini nisuluhishe gaga maneno. Ili tanjikala ni kura maironi, ukale nchitsakula benaiza nikapata. Sita mkala kuno mnalumbana, mnalumbana. Mna riziki yenye niyo ya kwenda ingainga. Ikala kuno mnakosana nguvu ndakalaze. Ngoza mimi he mkazangana ha, kugombeni gaga maneno hata kale ndagamalani.
Haya mwihaze huze huelewane mkasa mwanangu.
Action.
Mamake Kanyalu.
Be mme wangu.
Njoo. Haya, mayo. Ziku za mzini. Na enza ugombe Kiswahili tutayuyua sikira tsambe unatsunwa.
Haya na Mm.
Ni mumeru yuma na kengwa mkazangana ni mumeru.
Ni mumweru.
Samina henza ugombe Kiswahili kaleta yena yondaelewa. Mamake Kanyalu.
Mme wangu.
Wewe ulikuja juzi kule kazini ukanielezea kila kitu kuhusu hapa nyumbani.
Ndio mume wangu.
Una ushahidi gani kwanza kuhusu mama kwamba ni mchawi? Mimi nataka unielezee.
Oh, pia wewe huamini mashida yenye napitia hapa nyumbani, pia wewe huamini kama mamako ni mchawi? Unakuja unaanza tena kuniuliza maswali na kunidadisi.
Hapana, hapana, hapana mke wangu, tusikizane.
Ni nini? Tusikizane nini?
Mimi nataka tusikizane, tusuluhishe haya maneno. Unanielewa? Just imagine wifi yako kule nyumbani kwenu ulikokutoka atoe cases kama hizo kwamba mamako mzazi wewe ni mchawi kule.
Mamako mchawi bwana.
Ni sawa, sijakataa, si mamangu ni mchawi. Ndio mimi nakuuliza, nataka uniambie una evidence gani ya kumthibitishia kwamba mamangu ni mchawi?
Sawa.
Hulali.
Nikilala naota tu mamako ndio huyu. Nikiamka asubuhi mwili unauma, miguu yatetemeka, siwezi hata kufanya kazi. Sasa huo si uchawi ni nini? Mamako mchawi?
Sasa una uhakika kwamba mamangu ndio anakuroga?
Nao hakika.
Na kiukweli mke wangu nimekuoa katika na mimi naamini sana panapo imani. Kama unaamini kwamba uko Mkristo na imani yako imejengwa katika misingi iliyo imara, hakuna kitu kinachokutatiza.
Mm.
Ni kwa sababu gani mke wangu usiombe, usifunge, na kwa maombi, nguvu ya maombi, huu uchawi wa mamangu ukashinda?
Mm.
Sawa mme wangu.
Sasa kulingana na wewe unataka tufanyeje?
Je, nimfukuze mama yangu kwa sababu ni mchawi, ama nikamshtaki mama yangu afungwe na serikali kwa sababu ni mchawi, ama wataka nimuue mama yangu kwa sababu ni mchawi?
Ongea naye basi.
Sawa, kama nikuongea na mama yangu, mke wangu, nitaongea naye. Mama yangu, kuna tatizo lingine ambalo labda pengine mkaza mwanao anakupitishia mbali na la uchawi?
Huyu mke wako mwanangu akipika chakula, anapika anakula peke yake.
Aha. Aha.
Mimi nimekuwa kama mumbwa.
Sikiza pale. Ni kweli mke wangu, ukipika chakula unakula peke yako bila kumpatia mamangu.
Ha? Nimekuwa kama mumbwa mimi.
Si kweli.
Si kweli?
Si kweli.
Nataka tu nikuulize, wifi zako walioko huko kwenu bara huko Meru, wapike chakula wasimpatie mamako, utasikiaje? Na nataka nikuulize tu mke wangu, wifi zako wapike chakula huko kwenu bara wasimpatie mamako mzazi, utasikiaje wewe?
Ni hali ya kawaida.
Ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida. Mimi nataka haya mambo yaishe. Nataka nikuulize tu, nataka nikuulize, wifi zako wapike chakula kila siku hawampatii mama yako, mama yako anahangaika na ndugu zako wananunua chakula pale, wifi zako wapike wakule, uende pale wewe kama wifi yako, utasikiaje?
Sawa mume wangu, yaishe.
Sasa fanya hivi, kuna lingine, sikiza, kuna lingine mama.
Sina lingine. Cha kwanza mcheo ni chai akigita na gita kanipa na vitu.
Sawa.
Kanipa na kijiko mkasa mwanangu. Anapika chakula chake anakula mwenyewe. Anapika chai, anachukua ananiletea. Baadaye hakuna hata vitu, hakuna kijiko, hakuna sukari. Kila kitu hakuna hapo ndani. Hata sijui nifanye nini.
Hayo mambo anayosema mamangu ni ukweli.
Nimeshangaa na huyu msichana wangu.
Hayo mambo anayosema mamangu ni ukweli.
Si kweli.
Atasema mama anamuonea ama atasema nini?
Okay, nataka nimalize haya maneno.
Muulize bibi yako mwanangu.
Haya mambo anayosema ni ukweli.
Si kweli mume wangu.
Sasa mimi yawe ni ya ukweli yawe si ya ukweli, nataka haya maneno mimi niyamalize. Nataka mambo niyamalize. Kuanzia leo mke wangu, nataka uamini kwamba usingeniona mimi singekuwa huyu mama. Unanielewa? Usingeniona mimi, kwanza acha nienuke ndio ujue vile ninavyokuambia. Kuanzia leo nataka ujue mke wangu kwamba isingekuwa huyu mama yangu, usingeniona mimi ya nyuma sana.
Sawa.
Kama mimi nitakula kule.
Sawa mume wangu, nimekusikia.
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, usilie, nyamaza.
Yaani mimi na
Nimekusikia mume wangu,
Nyamaza.
mimi natafuta kule,
nimekusikia.
Nyamaza baba, nyamaza.
alafu mama yangu asije.
Hii mambo imeisha, nyamaza mwanangu, nyamaza.
Nimekusikia mume wangu.
Nyamaza, muache, muache, muache mwanangu.
Nimekusikia.
Yaani mimi nitafute chakula, nahangaika kule na mama yangu kabisa, lakini hata shilingi humpi, chai humpi, chakula unakula wewe, kila kitu mfanyie. Sawa sawa, nataka ukae hapa. Kaa hapa. Nataka ukae hapa. Kuanzia leo na ninakupatia hizi sheria ninazokupa mimi, si mimi ndime mume wako, si ulinikubali? Kuanzia leo ukipika chakula si eti mpatie mama, hapana. Nataka ukule na mama yangu. That is number one. Number two, respect is paramount. Lazima uheshimu mama yangu. Lazima, hakuna chakulia hapa, muheshimu mama yangu, kwa sababu wewe hautaenda kwenu kule upate wifi zako wana misbehave before your mother, alafu wewe utasikiaje wewe? Alafu swala la uchawi, wewe uliokoka ni mtu wa Mungu uliokoka, omba sana usiku na mchana, omba. Kama mama anakuroga, omba uchawi usikupate, omba uchawi usikupate. Chakula mpatie, maji mpatie aoge, mfulie nguo zake, mtengenezee kila kitu, kwa sababu isingekuwa huyu mama yangu usingeniona mimi. Umesikia hapo?
Nimesikia mume wangu.
Isingekuwa mimi mke wangu usingemuona huyu mama yangu. Mheshimu sana huyu mama, kwa sababu ni kwa ajili yake niko.
Nimesikia mume wangu.
Ukimheshimu huyu, hata sisi ndoa yetu itakuwa na baraka. Mimi nikiwa kazini huko nikitafuta nitakuwa ninapata, lakini kama mambo yatakuwa hivi haitawezekana hiyo. Hey, kiukweli mimi nilikuwa nasikia sana hata joto nikitafuta sipati. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa mume wangu.
Umesikia lakini?
Nimekusikia.
Nataka haya maneno yaishe, muwe mumesameheana, ili kwamba mimi nikienda kazini niwe nitaondoka, lakini haya maneno yameisha. Ha? Samehe mkasi mwanao. Pana ni mikono.
Haya mama.
Haki ya Mungu.
Samehane mwanangu. Wahenzane ya mwanangu.
Henzaga maneno gasi.
Wahenzane ushakapindi mwanangu. Kusemehane.
Haya haya.
Kila mtu asamehe mwanzie.
Mtu nimevyalai, mtu ni mamkwe. Mamkwe bana, unamheshimu siku zote vile unavyomheshimu mamako, nataka umheshimu huyu mama.
Umesikia mume wangu?
Hatutaelewana mke wangu kama utamkosea heshima huyu, mimi sitasikia raha.
Nitamheshimu.
Ulikuja kule ukawa unaniambia yote, lakini nilikuwa sipata hata moja. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Haya haya.
Haya, amekuelewa baba. Amekuelewa.
Nataka
Mambo imeisha.
mambo imeisha, nataka watu waishi kama kawaida, kama vile sasa.
Hakuna mambo itarudi.
Mimi nikirudi kazini, nataka mambo yaendelee kama
Sawa mume wangu.
si sawa?
Sawa.
Apeleka hii kwa nyumba.